Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa wabunge machachari sana kutokea Chama cha Mapinduzi CCM ni pamoja na Nape Moses Nnauye. Huyu ni mbunge wa Mtama kutoka mkoani Lindi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na taarifa inayovuma hivi sasa ni kuhusu yeye kukutana na Rais MAGUFULI pale mkoani Lindi kwenye jimbo la Mtama, jimbo ambalo analiongoza yeye, na rais kuendelea kusisitiza msamaha ambao ameutoa kwa Nape. Lakini Nape anaona hiyo haitoshi, anaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na anatwiti kumshukuru rais. Anasema Rais MAGUFULI kwa mara ya kwanza toka awe rais kaanzisha halmashauri mpya Mtama. Kwetu wanamtama ni heshima kubwa na fursa ya maendeleo, pamoja na shukrani tutaitendea haki fursa hii. Nape anasema Rais MAGUFULI kwa mara ya kwanza toka awe rais kaanzisha halmashauri mpya Mtama. Kwetu wanamtama ni heshima kubwa na fursa ya maendeleo, pamoja na shukrani tutaitendea haki fursa hii. Hiyo ni tweet ya Nape kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho Rais MAGUFULI amekifanya kuitangaza ile Mtama kuwa halmashauri mpya na kuitoa kwenye jina la zamani Lindi Vijijini, na kuagiza pia viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi Lindi Vijijini lakini wakiishi mjini watoke mjini waende kwenye ile halmashauri wakafanye kazi. Na rais akatangaza kwamba zitafuata taratibu za kisheria kupitia kwa TAMISEMI ili basi iweze kuwa ni halmashauri ya Mtama. Tujikumbushe namna ambavyo Nape na Rais MAGUFULI walivyonguruma kule jimboni Mtama. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Yes, ndio kabisa. Lakini nataka niseme ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa na kunichagua mimi kuwa rais wenu. Asanteni sana. Nasema kwa dhati, sitawaangusha, ninawapenda sana. Lakini nawashukuru sana kwa kumchagua kijana wangu Nape Nnauye. Ni kijana mzuri, ni mzuri hata kwa sura, amechangamka, ni mchapakazi. Alifanya vimakosa kidogo kidogo, lakini mimi nimeshamsamehe moja kwa moja. Nataka niseme kwa dhati, mtoe ushirikiano mkubwa kwake. Ni kijana mzuri. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyayo. Nape oye! Nape oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ninajua yako mengi yamefanywa. Hebu yaeleze Mheshimiwa Nape hapa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Rais, karibu tena Mtama. Sisi wana Mtama tunakupenda sana, ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Mtama oye! Mheshimiwa Rais, hapa ndio makao makuu ya jimbo, na mimi mwenyewe kijana wako ninaishi hapa. Nyumba yangu iko hapo juu, kwa hiyo hapa ni nyumbani. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kukubali kusimama hapa. Asante sana. Katika awamu ya tano ya serikali yako Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, ukanda huu wakati unaingia madarakani ulikuja kuomba kura hapa, nilikueleza kwamba ukanda huu kidogo ulikuwa umeachwa achwa nyuma, na nikakuomba Mheshimiwa Rais, hebu kidogo tupe upendeleo. Sasa Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani kwenye miradi ya maji peke yake ndani ya jimbo la Mtama umeshatuletea bilioni 3.8 kwa ajili ya miradi mikubwa ya maji. Iko miradi kwenye tarafa mbalimbali inaendelea, viko visima tunachimba, na Mheshimiwa Rais, hiyo ni pesa kubwa kuliko wenzetu wengi. Kwa hiyo kwa kweli umetupendelea, nikuhakikishie tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, upande wa afya umetupa bilioni 2.8, moja kwa ajili ya hospitali ya wilaya, lakini kuna kituo cha afya hapa jirani, kuna gari la wagonjwa, kuna zahanati mbalimbali zinaendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya tano iliamua kuanzisha wakala wa barabara vijijini anaitwa TARURA. Katika kipindi kifupi cha uanzishaji wa TARURA, sisi tumepata fedha nyingi kiasi kwamba tumeanza kujenga baadhi ya maeneo, kujenga barabara za lami kuingia vijijini.
Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu ulisimamia vizuri makusanyo, lakini pia umesimamia vizuri matumizi ya fedha. Mheshimiwa Rais, upande wa umeme umevunja rekodi kabisa. Sisi ndio jimbo katika mkoa wa Lindi na Mtwara ambao tunaongoza kwa kupata fedha nyingi sana za miradi ya umeme. Katika jimbo hili umeleta zaidi ya bilioni 24. Tuna kituo cha kupozea umeme pale Kiwalala, tuna miradi inaendelea. Wakati unaingia madarakani, Rais ulipokuja kuomba kura hapa, 11% tu ya jimbo ilikuwa na umeme. Hivi tunavyoongea tunakwenda 86%. Tunayo changamoto ya miji kama Mtama ambayo umeme umepita barabarani. Hapa nyuma, Rais, nyuma tu hapa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Giza kwa sababu umeme haujafika. Lakini serikali yako ya awamu ya 5 imeanzisha mradi wa kujaziliza umeme vijijini kwenye maeneo ambayo umeme haukusambaa vya kutosha. Tatizo ni kwamba kamradi kenyewe kamechelewa kidogo. Sasa hawa wananchi wanakosa kosa uvumilivu, lakini nimewaambia Rais akiahidi anafanya. Mheshimiwa Rais, hapa kama ulivyotoa maagizo pale, hapa palikuwa na mvutano, makao makuu ya halmashauri yaende wapi? Na shida iliyotokea, ngoja tulia, shida iliyotokea ilikuwa mvutano wa hapa na pale, na wakati mwingine kwa sababu ya tofauti za vyama hivi, unajua hapa madiwani wetu hapa wanatoka Chadema, lakini uliposema CCM oye, diwani wa hapa nimemwona amesema oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, maelekezo uliyoyatoa Kiwalala yamemaliza ubishi, tutatekeleza. Umetuagiza makao makuu ya halmashauri, na nikushukuru umeipa jina la Mtama. Kwa hiyo Rais, leo sisi tumeemewa, shukrani yetu kwako ni kubwa. Wewe umethibitisha kwamba hujali vyama. Hizi kata mbili, Majengo na Mtama, madiwani wake wa Chadema, lakini maagizo yako umesema achaneni na vyama, pelekeni halmashauri ya Mtama, ipelekeni Mtama. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu na kushukuru. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa ni katika eneo ambalo wakulima wengi, wakulima wa korosho, maisha yao ni korosho. Sasa walikuwa malipo yalikuwa nasuasua, lakini ndani ya miezi miwili mitatu, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kama kuna maeneo yamelipwa sana. Juzi nilipita mkosi moja pale, wakanisimamisha wakaniambia si tumelipwa. Nikamwambia shida wenzenu wakilipwa wanajificha ili wasilipe madeni. Wanasema sisi mbunge tumelipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Waliobaki nadhani hawafiki 10 hapa, na wenyewe ni kidogo sana, na wenyewe ni kwa sababu ya matatizo ya akaunti za pale na hapa, kwa sababu ya hali ya kijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru, umetoa ahadi kwamba itakwisha, na nikushukuru kwamba serikali ya awamu ya 5 imeamua mwaka huu korosho itasimamiwa vizuri. Ni matumaini yetu tupata bei nzuri. Rais, sisi korosho yetu ndio almasi yetu, ndio dhahabu yetu, ndio kila kitu hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Wana Mtama tunakupenda, mimi na familia yangu tunaishi hapa, tunakukaribisha tena hapa nyumbani kwako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nape oye! Naomba mawaziri wa wasalimu tu kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, utaleta lini fedha hapa za kumalizia madeni ya korosho? Kwa ufupi sana.
Asante. Mtama safi! Wangapi 20 20 wanapiga kura kwa Magufuli? Wanyooshe mkono, usiponyosha wewe ndio ukweli. Hesabu huwa tunamaliza mapema. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kuahidi jambo moja. Wakulima walioko katika halmashauri ya Lindi vijijini wanaodai kwa ujumla wake wanadai shilingi milioni 47 vijijini. Ninaye mtendaji mkuu wa Tanzania Agricultural Development Bank, fedha zipo, tumeshamaliza tatizo la uhakiki wa account. Kufikia wiki ijayo siku ya Jumanne, wakulima wote wa Lindi vijijini watakuwa wameshapata fedha zao za korosho zilizokuwa zimebaki.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana. Mkuu wa mkoa, nina mkuu wa mkoa wa Lindi hapa.
Mtama oye!
Na Kakipala tunafanana fanana naye, si mnaona?
Mtama oye! Mheshimiwa Dr. John
Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Nape, wengi kwa maeneo haya wanatumia maji ya visima. Walikuwa na, kwa sababu wananchi hawa Mtama ni wananchi wanyonge, wananchi wa Lindi vile.
Barabara za hapa Mtama.
Fanya ziara nyingi, nimekuja maeneo haya, wananchi maeneo mengi wana kwenye shughuli zao, wanakwenda kwenye huduma mbalimbali. Barabara za maeneo ya na kile kipande cha kutoka pale Mingoyo kwenda Mtwara kwa sababu imekuwa ya bana tano, lakini pia ile barabara ya kutoka pale Nanganga tutakwenda leo kuwapandishia uchumi wao. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mtama oye!
Mheshimiwa Rais, ili hata hao wakurugenzi na wengine watakao kuja hapa huduma ziweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru.
Kwanza kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa na kura nyingi mlizompa. Rudia kosa. Na siku zote tulikuwa tunawaeleza nafuu kosee kuoa. Unaweza ukaoa, mchagua mbunge safi sana, mkanichagua mimi kwa madiwani ya mawe matatu, ukaweka mawe mawili ya tochi, halafu kule juu ukaweka gunzi. Hutajua hata hawa madiwani mlionao ni kwa sababu tulifanya makosa sisi wenyewe hapa wa CCM. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na mbunge wenu ambaye anafanya kazi nzuri sana, lakini yamezungumzwa na manaibu waziri kubwa kwenu la kuwafanyia kazi. Mimi nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Maendeleo mazuri mnayoyafanya, hata ile stendi haikuwepo. Naona siku hizi mna stendi pemba. Hebu simama mkurugenzi, nyosha mkono wa kuone. Alikuwa anakaa Lindi mjini, umenielewa? Alikuwa anakaa Lindi mjini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.